Tulishatunga sera ya kusaidia hawa, ambayo sera imeanza kutekelezwa, lakini wenzetu CCBRT walikuwepo kwenye field muda mrefu sana. Ndio maana mlisikia pale ndani niliwaambia rais wetu amesema tuanze na vituo 100 kwanza haraka kuviwezesha, maana yake vikiwepo hospitali za wilaya, lakini hospitali zetu za mikoa. Lakini tumeshafanya kwenye hospitali za mikoa, lakini tunadhani kwenye hospitali zetu za mikoa pamoja kuna hiyo huduma haijafikia kiwango hiki ambacho wenzetu CCBRT wanafanya kwa maana ya vifaa, lakini baadhi ya skill na uzoefu. Ndio maana ulisikia nimemwambia hebu atembelee hospitali za mikoa 4, alafu aone na aonyeshe strength, aonyeshe wako vizuri ni maeneo gani na wapi wanatakiwa kujengewa uwezo kuanzia skill, vifaa tiba na mazingira ya kufanyia hii kazi. Alafu sasa sisi tu roll out nchi nzima. Kwa hiyo tunakubaliana na katibu mkuu wa Wizara ya Afya, atashirikiana na dada Brenda na timu yake waangalie jinsi ya sisi kusaidia hilo. Lakini tumesikia mzee wetu Dr. Slaa, Wilbrod Slaa akieleza kwamba kutokana nao walemavu kuna ambao wanaendesha ndege. Kutoka hao walemavu kuna mtu ambaye amewahi kuwa afisa afya wa wilaya na wilaya hiyo na haoni, lakini ndiyo yeye alikuwa anashauri wilaya nzima ni namna gani tunahakikisha tunajilinda na magonjwa mbalimbali. Na hiyo wilaya pamoja na yeye kuwa haoni aliweza kuilinda na hakukuwepo na milipuko ya kipindupindu, hakukuwepo na magonjwa, na alisimamia wilaya vizuri. Kwa maana kwamba tunapowaona wanapokuwa walemavu hivi ni watu potential vile vile katika kusaidia. Lakini kuna wengine, kwa mfano watoto wenye autism, kuna wengine anaweza akawa na tatizo lakini ana talent maalum. Unawezekana ukamwona mwingine ana talent maalum. Kwa mfano umemwona dada yetu yule ambaye tulimuita pale ambao na mume wake, lakini umemwona yule aliyekuwa anaongea ambao utaona tu ana shida, lakini jiulize alikuwepo hapa toka 2002 mpaka leo ni karibia miaka 21. Lakini hebu jifikirie walivyomtengeneza mpaka alivyo sasa. Lakini umeisikiliza hotuba yake. Kwanza yule ni kiongozi, yani ukishamwona ni kiongozi, lakini umesikia anavyoongea vitu vinavyoeleweka, lakini anatumia nguvu kiasi gani. Kwa hiyo utajiri wa nchi yoyote, sio madini, sio watu, rasilimali gani. Utajiri wa nchi ni ubongo, bongo za watu wake. Tukiweza kutap talents zetu, tunaweza kuitawala dunia.
Nataka kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huyu Mama Samia Suluhu kweli ametutoa, yani amefanya hata walemavu wengine wanajisikia kuwa na amani, kwa sababu ametoa mkopo mkubwa. Kwa mfano mimi nilipata mkopo wa 8,500,000 nikanunua bajaji na ndio inaniendeshea maisha ya familia yangu mpaka sasa hivi, nilipokuwa narudisha kidogo kidogo. Sasa cha kumuomba zaidi, kuiomba serikali ituonee huruma sisi kwamba hii mikopo waliotupa wasitupe muda mfupi, watupe muda mrefu kidogo, kwa sababu hatuwezi kufanya kazi kulingana na wenzetu walio wazima. Maana sisi tulioumia tumeumia uti wa mgongo. Sasa tunakuwa sehemu ya chini imeharibika. Kwa hiyo kupata kidonda ni rahisi na kujitibu ni miaka, kinachukua miaka 3, miaka 4 mpaka miaka 7 unatibu kidonda cha mgandamizo, inaitwa pressure sores. Kwa hiyo naomba serikali kweli tuangalie sisi tulioumia uti wa mgongo zaidi. Maana wako waliozaliwa, lakini sisi tulioumia huwa tunapata vidonda kwa urahisi. Hatuwezi kufanya kazi masaa 12 yote. Tunafanya kidogo na kupumzika ili kuepusha tusipate vidonda. Na vidonda vimeua wengi. Nimewashuhudia kwa macho yangu. Mtu amekaa kwenye wheelchair lakini anapata kidonda na kinamuondoa. Kweli kwa naomba serikali itusaidie. Hasa hata hususan hilo swala la bima nililosema, tunaomba msaada kweli. Wengine wanashindwa. Ukijaribu kuangalia mkoa wa Kilimanjaro kuna walemavu wengi, nimewatembelea Rombo, Mwanga, Kibosho. Walemavu wengi wanafia ndani kwa kukosa nini? Misaada midogo midogo. Kuna swala la kutumia urine bag. Sisi tulio tunatumia urine bag. Kwa hiyo huwezi kutembea bila urine bag. Kwa hiyo hivi vifaa navyo ni bei ghali, vya kujikimu ni ghali, kila siku 1500 na ile kondomu shilingi 500. Kwa kila, yani ni ngumu kwa mgonjwa. Na yule mgonjwa ukimpata tayari ni kidonda. Kwa hiyo tunaomba serikali itusaidie sana hivyo vifaa kwamba vipungue na bei. Ndio.
CCBRT mimi nimetoka nao mbali sana, na walikuwa wananifuatilia hatua kwa hatua ninapoendelea, ninafikia wapi, wheelchair ikiisha wanajitahidi naweza kupata nyingine na maisha yakaendelea. Kwa hiyo mimi ningewashauri wazazi na walezi ambao wana watoto wenye mahitaji maalum Kwamba watoto wale tunasema wakiwezeshwa wanaweza, hakuna ambacho kinachoshindikana. Cha muhimu tu ni kumtia moyo na kumpenda na kumweka sawa na watoto wengine. Naamini kwamba wazazi wakichukua hicho kitu kitawasaidia sana na wale watoto watafika mbali, kwa sababu ilikuwa imejengeka kwenye jamii kwamba mtu mwenye ulemavu hatakiwi kuendelea kusoma, hawezi kuendelea na maisha mengine. Lakini naamini uwezo tunao, hakuna kinachoshindikana. Kwa hiyo sisi tunafurahia kuona CCBRT imefikia hapa. Lakini Mheshimiwa Waziri, sisi tungeomba kitu kimoja kwamba kwenye hivi vifaa saidizi vishushwe bei kidogo, gharama yake ni kubwa sana, ambapo watu wenye mahitaji maalum au wazazi wanashindwa kukidhi mahitaji ya kuweza kuwanunulia wale watoto vile vifaa. Kwa hiyo naamini kwamba vifaa hivi vikishushwa bei kidogo, wale watoto wenye mahitaji maalum wataweza kuvipata na wataweza kuendelea na maisha mengine, kwa sababu tunasema vifaa hivi saidizi ndivyo vinavyoweza kutusaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, bila vyenyewe hatuwezi. Ombi langu la pili kwa Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, ni swala la miundombinu. Tunasema ndiyo miundombinu serikali imejitahidi, lakini bado kuna sehemu ambayo miundombinu sio rafiki, kama kwenye taasisi nyingi za serikali inakuwa ni changamoto. Na swala lingine ambalo tungeomba waheshimiwa hapo ni swala la bima, kama jinsi meneja alivyosema hapo. Swala la bima kwa watu wenye mahitaji maalum ni kitu cha muhimu sana. Tunapata changamoto nyingi sana, na kama tukipatiwa hizo bima zikafika kwa sisi ambao wenye mahitaji maalum, naamini kwamba hata huduma za kijamii tutaweza kupata kwa urahisi. Na kingine tunaweza kumwomba Mheshimiwa Waziri labda atufikishie, sisi watu wenye mahitaji maalum unakuta kwamba umesoma, umefanya vizuri, umemaliza shule vizuri, unakuja kupata tena changamoto ya ajira. Kwa hiyo mimi hilo ningeomba sana, yani viongozi wa tufikirie kwa upande mwingine.